Mwanantala Update.
Nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa kupata jengo hili ambalo limewasogezea huduma za Mahakama Kuu katika eneo hili kupitia katika sehemu hiyo. Pamoja na jengo hili la Mahakama Kuu, vile vile Mahakama ya Rufani itafika hapa Kigoma kwa sababu tayari ili jengo limeshatangazwa kuwa ni sehemu ambayo vikao vya Mahakama ya Rufani vitafanyika. Na ni bahati ya kihistoria kwa kuwa uzinduzi huu wa jengo hili utashuhudiwa pia na Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Karibuni sana.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi wote mlioko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma ambayo imejengwa kwa fedha za ndani. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kukupongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu na uongozi mzima wa mahakama kwa kujenga jengo hili la kisasa ambalo limeboresha zaidi mandhari na manispaa. Hivyo hongereni sana viongozi na watendaji wa Mahakama ya Tanzania. Ujenzi wa mahakama hii una manufaa mengi sana. Kwanza, utasaidia kupunguza ucheleweshaji wa kesi. Kama mnavyofahamu, kabla ya kujengwa mahakama hii, wananchi wa Kigoma walikuwa wanahudhuria mahakama, wanahudumiwa kwenye Mahakama Kuu iliyoko Tabora. Hii ilisababisha mrundikano wa kesi katika mahakama ya Tabora na hivyo ucheleweshaji katika kutoa maamuzi. Na wenzetu wanasheria wana usemi, haki ikichelewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Faida ya pili ya mahakama hii, itawapunguzia wananchi gharama. Kama nilivyosema, kabla ya kujengwa kwa mahakama hii, wananchi wa Kigoma walilazimika kusafiri umbali wa urefu wa takribani kilomita 430 na hivyo kuwalazimu kutumia fedha nyingi kufuata huduma za Mahakama Kuu Tabora. Hivyo basi, kwa kujenga mahakama hii, serikali imewapunguzia wananchi wa Kigoma gharama ya kusafiri kwenda Tabora kufuata huduma ya Mahakama Kuu. Kama mlivyosikia, ujenzi wa mahakama hii ya Kigoma ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2016-17 hadi 2021-22. Mbali na mahakama hii ya Kigoma, tumekamilisha pia ujenzi wa Mahakama Kuu mkoa wa Mara na kufanya ukarabati na upanuzi wa Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga. Zaidi ya hapo, serikali kupitia mahakama imejenga mahakama za hakimu mkazi katika mikoa mpya ya Geita, Simiyu na Manyara, na hali kadhalika mahakama za wilaya ya Kilwa, Ruangwa, Kondoa, Longido, Bukombe na vile vile mahakama kadhaa za mwanzo. Kwenye miaka mitano iliyopita tumewateua majaji wa mahakama ya rufaa 11, majaji wa mahakama kuu 39, jumla majaji 50. Aidha, serikali imeajiri mahakimu 396 na hivyo kuongeza idadi ya mahakimu kutoka 700 waliokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia mahakimu 938 baada ya wengine kustaafu na kufariki dunia. Tumeimarisha mfumo wa TEHAMA. Hatua hizi zimesaidia sana kupunguza mrundikano wa mashauri kwenye mahakama zetu. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa majaji na watumishi wa mahakama hii kutunza miundombinu iliyojengwa. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Pili, natoa wito kwa majaji kuhakikisha mahakama hii inatimiza malengo ya kujengwa kwake. Nitashangaa sana endapo kuwa mashauri yataendelea kurundikana. Tatu, natoa wito kwa idara ya mahakama kujitahidi kutumia miundombinu iliyojengwa kuimarisha utoaji haki nchini. Itakuwa haina maana endapo pamoja na kujenga miundombinu mizuri namna hii wananchi watanyimwa haki zao kwa sababu ya rushwa na vitendo vingine vya ukosefu wa maadili. Hivyo ninawatakia sana ndugu zangu wa mahakama ya Kigoma utendaji kazi mwema, mtumie vizuri maeneo haya, na kwa wananchi wa Kigoma Waitumie hii mahakama katika kutafuta haki zao. Lakini kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana mgeni wetu ambaye pia ni rafiki yetu, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi, pamoja na ugeni aliyofuatana nao kwa kuungana nasi katika hafla hii. Hafla hii ni muhimu sana. Urakoze, urakoze, urakoze cyane.
Mwanantala Update.